Leo tutaongelea mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu, na tunaamini kwamba kwa njia hii ya kuwasiliana na wananchi moja kwa moja ujumbe utafika vizuri zaidi badala ya kwenda katika mkutano mmoja mmoja katika matukio hayo, lakini pia kutoa taarifa kwa umma tukiwa live. Kubwa leo, topic ya kwanza ambayo nataka kuiongelea ni swala zima la kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo nimeona niwasiliane na umma kwa njia hii, na ndio maana tunao wenye viti wa serikali ya mitaa na mwenyekiti wao wa mkoa, katibu wake wako hapa, viongozi wa machinga wako hapa, maafisa biashara wako hapa, maafisa wa TARURA wako hapa na bodaboda wako hapa, na wakurugenzi na wakuu wa wilaya ambao ni viongozi na watendaji na mamea ambao ni waamuzi katika manispaa zetu. La kwanza ni kwamba kampeni ya usafi mkoa wa Dar es Salaam tulizindua mwezi wa 12 rasmi kwa kauli mbiu ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Na katika miezi hii yote kampeni hii tumeifanya vizuri na ina mafanikio makubwa. Natumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi na watendaji wote kwa kutuunga mkono katika kampeni hii ambayo tuliifanya kama mwendelezo baada ya kuwapanga vizuri wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Na nilisema hakuna usafi utafanikiwa kama kutakuwa na biashara holela. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri mlioifanya ya kushirikiana nasi serikali katika kuwapanga vizuri wa machinga, lakini viongozi hawa wa bodaboda wa machinga wamekuwa bega kwa bega kila kampeni ya usafi inayofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Nawapongeza sana. Mafanikio tumeyaona. Dar es Salaam imebadilika na tumeweza pia kutajwa, japo wengine hawapendi, lakini tunaendelea kutaja Dar es Salaam ni ya sita, yani ni jiji safi la sita Afrika. Mwenye macho haambiwi tazama. Jitihada zimefanyika. Wananchi wa Dar es Salaam wamejitoa, viongozi wa Dar es Salaam wamejitoa. Kwa hiyo nimesimama hapa leo kuchagiza kwamba tusirudi nyuma. Tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa nini leo Kigali wa kwanza, Port Louis wa pili? Tunao uwezo wa kutoka nafasi ya sita tukaenda juu zaidi. Inawezekana. Dar es Salaam ndio kitovu cha biashara, ndio mkoa wa kibiashara, ndio jiji la kibiashara, ndio uso wa nchi. Kwa hiyo Dar es Salaam ikipendeza, tutakuwa tumeunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan za kuvutia wawekezaji na watalii katika Tanzania. Watafika Dar es Salaam, wataona ni sehemu salama, safi ya kuwekeza na utalii kwenda katika mikoa mingine. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada anazozifanya za kuzunguka, kutafuta wawekezaji, kuvutia watalii, kafanya road tour. Sasa matokeo yake tunaona. Nasema na sisi kama tusingekuwa tumeanzisha kampeni hii tungemtia aibu Mheshimiwa Rais. Watu wangekuwa wanafika kuanzia airport kulia kushoto vibanda mpaka unaingia mjini. Lakini tumeiheshimisha Dar es Salaam na wapongeza sana viongozi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kampeni yetu ilieleza kwamba tutafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3 asubuhi. Kwenye biashara yako fanya usafi. Ukifanya mapema umemaliza, fungua biashara yako. Lakini usisubiri mtu aje akufanyie usafi. Kwenye soko fanyeni usafi mapema inavyowezekana, ndio mfanye biashara zenu. Hakuna mtu atakusukuma. Katika nyumba yako, katika mtaa wako, fanya usafi. Usafi unaanza na wewe.
Inawezekana ukianza katika familia, katika eneo unalofanyia kazi, iwe katika masoko, iwe katika biashara, inawezekana kuifanya Dar es Salaam ikawa safi. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwaeleza kwamba kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ilikuwa na mambo makubwa matano, na hapa nawakumbusha. Kwanza ni kufanya usafi, lakini pia kuwa na maeneo ya kutupia taka, madustbin. Jambo la tatu ilikuwa usafirishaji. Hizi takataka zinapozalishwa zinakwenda zinasafirishwaje? Tunahamasisha wananchi wafanye usafi, manake takataka zinakuwa nyingi, ziondoke kwa wakati. Na ndio maana leo hapa tuna wawakilishi wa wasafirishaji wa kandarasi. Kasi ya kuzoa taka iendelee, wananchi wanafanya usafi. Sitaki kuona kwamba sisi na sisi tuliopewa kazi hiyo tunakuwa kero. Tumewahamasisha wananchi takataka ziondoke kwa wakati katika maeneo ambayo wananchi wamekusanya takataka. Jambo la nne ilikuwa ni kuona kwamba kule zinakotupwa dampo kukoje. Nimefika, nimetoa maelekezo dampo liboreshwe, lakini nimewapa changamoto mamea na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tuanze kuangalia maeneo tulionao, tusiwe na dampo moja tu. Kama Kinondoni tunaweza tukapata eneo Mabwepande au wapi, tukaa na dampo letu la kisasa, tuite wawekezaji, tujenge dampo la kisasa. Na tayari wawekezaji wameanza kuja wa kutaka kubadilisha taka hizi. Baada ya kusikia kuna kampeni ya usafi, wameona uzalishaji wa takataka unatosha. Tayari makampuni yameshakuja wa China, wa Italia kutaka kuzalisha umeme. Hii ni fursa pia ya takataka, wazalishe umeme kupitia takataka. Kwa hiyo niwape changamoto wakurugenzi, wakuu wa wilaya katika maeneo yenu kuvutia wawekezaji, kama tunaweza tukapata tuwe na madampo, kupunguza gharama za wakandarasi wanazozitumia kila mkandarasi kupeleka dampo ya Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo eneo hilo nalo lilikuwa muhimu katika kuliangalia katika kampeni ya usafi. Lakini jambo la nne ilikuwa ni udhibiti wa biashara holela, kwamba kampeni ya usafi itakuwa ndo mwendelezo wa kudhibiti biashara holela. Mahali popote ambapo biashara zinaanza kurudi, mkifanya usafi, maana yake unadhibiti biashara holela. Ndio ilikuwa tulu hiyo ya kudhibiti biashara holela, kwa sababu huwezi kufanikiwa usafi kama kutakuwa na biashara holela. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa machinga mlioko hapa, nataka nirudie, hakuna jambo gumu tulilofanikiwa na tumeweza kuwapanga wa machinga. Hatuwezi kushindwa kudhibiti wachache wanaorudi katika maeneo yao. Na katika hili naelekeza uongozi wa machinga wenyewe, kila wilaya uongoze kampeni ya kutoa elimu na kuwatoa waliopo katika maeneo wanaoanza kurudi. Viongozi wa machinga wenyewe wasaidiwe na wakurugenzi, wasaidiwe na wakuu wa wilaya. Viongozi wawe mstari wa mbele, wa machinga wanawajua wenyewe, warejeshe wenzao katika maeneo rasmi ya kufanya biashara. Na kwa sababu nasikika huko, nataka niwaambie wamachinga wote, maeneo mliopangiwa ni endelevu. Kampeni ya kuwapanga ni endelevu. Hatukuja kusema labda ni kwa muda tu tumewapanga alafu muanze kurudi. Na katika hii kampeni ya kusafisha, maana yake tunaporudi kusafisha, ukikuta kuna tofali ujue hapo kuna mtu anakaa jioni. Ukikuta tu kwenye barabara kuna matofali tofali. Ndio maana nikiendaga kufanya usafi na kuwa na gari, yale matofali tunayabeba tunaweka kwenye gari. Kwa sababu ukiona tofali ujue hapo kuna mtu anakaa. Ukiona mawe yamepangwe pangwa ujue hapo ni meza. Kwa hiyo kampeni ile ya usafi tunabeba na yale mawe na yale matofali kuhakikisha tunasafisha. Kwa hiyo maeneo yote ambao machinga waliondolewa, mbaki huko ambako mmepangiwa. Zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo hakuna kusema labda ilikuwa wakati ule mpaka sasa na baadaye na baadaye na baadaye, ni zoezi la kudumu.
Kwa hiyo viongozi wa machinga na waamini, mmetupa nguvu kubwa katika zoezi. Viongozi wa machinga, narudia, wa mkoa wa Dar es Salaam, na waamini hawa wanahitaji support ya serikali, wanahitaji kuona kwamba wanatoka point A kwenda B, wanahitaji ushirikiano watakakopita huko. Akina Namoto, akina Lusinde, akina Masudi wamezunguka wilaya, mkoa wote, wilaya kwa wilaya katika zoezi la kuwapanga wamachinga. Nataraji wale wachache ambao wanaanza kurudi jioni, wanaanza kupita hapa, wote warudi, mwambie zoezi ni endelevu, warudi katika maeneo yao. Lakini jambo la tano ilikuwa ni kupendezesha, beautification, kuifanya Dar es Salaam kuwa green, kuweka maeneo ya bustani, kuweka maeneo ya kupumzikia. Hili hatujalifanya vizuri. Maeneo tunayo, lakini maeneo haya ukiangalia zaidi kasi ya kufanya kuwa parking za magari ndio yamekuwa kubwa. Kwa hiyo kama tunavyoona NBC pale opposite ile eneo, tunao maeneo kama yale mengi ya kujenga garden. Tatizo letu tulilonalo, tunaamini kila kitu serikali inaweza kufanya. Huo ndio ugonjwa tulionao. Tunao wadau wanao uwezo. Nendeni maeneo mengine, unakuta eneo taasisi fulani, kampuni fulani, sisi tutaweka tu tangazo letu la biashara hapa, tutapatunza sisi wenyewe. Inawezekana, lakini tumekariri kwamba tukiambiwa tujenge maeneo ya kupumzikia tunafikiri kutumia hela ya serikali. Kwa hiyo tubadilike maeneo haya. Watanzania wanahitaji kupumzika, Watanzania wanahitaji kuenjoy, na hasa jiji la Dar es Salaam wawe na maeneo mazuri ya kupumzika. Leo hapa baada ya daraja la Chang'ombe hapo kushoto pako wazi, niliwakuta watu wanaweka forklift zilizochoka hazitembei, nikamwambia ondokeni, lakini nimeona kuna matawi mawili, Simba na Yanga, nao wamejitengenezea bustani yao pale. Panatakiwa pajenge vizuri, watu wapumzike pazuri, pa eneo kubwa. Kwa hiyo tujiandae wanaohusika maeneo hayo. Yapo maeneo, na kampeni hii tunataka kuielekeza katika beautification.